Unakanusha vipi kusema kwamba nyinyi ni mashabiki wa Simba mmejifichia huko?
Hakuna, mimi sio mshabiki wa Simba.
Kodiwa na
Hakuna, mimi sio mshabiki wa Simba. Mimi mshabiki wa Yanga tena aliangalia lia.
Aha, kaja.
Ah, umeona mambo hayo? Umeona mambo hayo?
Mambo fresh aise.
mambo yanakwenda.
Yanakwenda kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim Ruiza.
Mmeshindwa kujitetea na kuchukua alama tatu mkiwa nyumbani. Pengine unazungumzaje?
Mimi naweza kuzungumza kwamba ni matokeo tu kwa sababu tumecheza mpira mzuri, lakini kilichokuja kutokea ni makosa madogo madogo tu ametumia wenzetu akaweza kupata goli mbili.
Muone kama mmewachia kutamba sasa wamekuja kuchukua alama tatu na wakiwa ugenini.
Lakini hata sisi tulichukua alama tatu tukiwa kwao. Kwa hiyo tumegawana tu, tumegawana maumivu, hamna shida.
Pengine leo kiwango cha wachezaji wako namna ambavyo wamekionyesha, unazungumziaje?
Wachezaji wetu walikuwa vizuri, ingawa wenzetu kidogo kipindi cha kwanza wametuwini, lakini tulivyorudi kipindi cha pili tumeweza kuwa master, tukaenda vizuri, ndio maana tumepata goli moja kama umeangalia vizuri. Kwa hiyo na mimi nahisi kwamba kiwango kilikuwa 50-50 tu, kwamba wenyewe wamewini kipindi cha kwanza, tumeingia kwenye mfumo wao, lakini kipindi cha pili tukafanyaje? Tukaweza kufanyaje? Tukaweza kuscore na sisi.
Huyu wa Simba huyu.
Kukosekana kwa Fuentes Mendoza, pengine leo kuna kitu ambacho umeona kimepungua kwenye timu?
Kidogo kimepungua kwa sababu ukiangalia ile safu kidogo naona kwamba ilikuwa kidogo imesheki, lakini sio sana kwa sababu wachezaji wote wapo kwa ajili ya kucheza, ila kidogo unajua ile experience inatofautiana, si ndio? Ndio kitu ambacho kimekuja kutokea.
Unao mwana Yanga anakupepea.
Mwana Yanga huyu hana shida, ngoja nipepee kidogo kwa sababu hata mimi mechi ile iliyopita niliyowafunga pale niliwapepea sana. Kwa sababu ujue mimi hapa mimi natokea Mwanza ujue.
Wewe umekuja kuishabikia Azam.
Azam nimetokea
Uongo
Kine baba, kine
Mwanza.
hasa huu uongo huu.
baba.
Yaani huu
Walai mtume mimi
Kine baba.
uongo.
sasa sikiliza.
Kine baba.
Yaani sasa hapa ndo
Mimi sio Msukuma.
Wewe
yaani hapa ndo
Sikiliza.
kabila gani? Unatokea Mwanza sehemu gani?
umeongopa. Yaani wewe
Tulia kwanza, tulia.
Mimi natokea Mwanza, nyumbani kwetu Bugarika, juu kidogo ya Bugando.
Sehemu gani? Miko tukitangili.
Na imekuleta huku Azam.
Mimi nimekuja kwa sababu ya Azam, kuangalia Azam na Yanga, timu yangu Azam. Nimekuja yani mimi timu yangu ya Azam
Na timu yako ni Azam.
Huyu kwa mpiji magoe dada.
FC, serious kabisa.
Kwa mpiji magoe huyu.
Mbona unataka kusaliti hao?
Wakufahamu? Kwa mpiji magoe huyu.
Na
Wewe hebu na
Kwa mpiji magoe.
Kwambia kwa nini mpige magoe?
Mbezi Luis unaingia kwa hivi. Au sio mpiji magoe?
walai kabisa mtume, mimi siwezi kumuogopea Mungu, mimi
Dada
Huyu anakujua?
nimetokea Mwanza.
Mwanza huyu,
Huyu
huyu.
katoka Mwanza huyu.
mimi ananijulia wapi huyu?
Mwanza sehemu gani?
Wewe mwenyewe umjui.
Mwanza mimi Bugarika, Bugarika si unapajua Bugarika?
Mwanza sehemu gani bwana? Kwenye mambo ya Google Map hayo.
Mimi nyumbani Mwanza Bugarika. Juu kidogo ya Bugando, ukitoka Bugando.
Sema Mwanza ni kwenu,
Sasa
Ndio.
ila sema ndo unaishi hapa Dar es Salaam.
Hapana, mimi sasa mimi nimekuja kuangalia game ya Azam.
Usiseme umetoka Mwanza kwa ajili ya Azam.
Mimi nimekuja kuangalia game.
Wewe una miaka mingapi?
tulitegemea kuona leo pengine.
Shabiki la Simba hili.
Miaka mingapi? Ana miaka mingapi? Una miaka umeanza kuipenda Azam lini?
Mimi na miaka 28.
Kakwambia hivi usizungumzie
Mpaka umeanza kuipenda Azam lini mpaka utoke Mwanza?
Mimi nimeanza kuipenda Azam toka ilivyoanzishwa. Nimeanza kuipenda Azam. Sasa unakataa nini?
au kakujibu.
Mshenyenta, tumemshenyenta.
Kaipenda Azam ilipoanzishwa kaipenda.
Uwezo. Uwezo dadangu, uwezo
Nimeipenda.
Kakujibu nini?
shabiki la Simba.
Nisikilize.
Kuna miaka tena.
Hata kama kaipenda jana. Hapa Tanzania hakuna shabiki wa Azam wala wani, yani mashabiki waliopo
Mimi
Mtoto wako sasa hivi unamforce jezi ya Yanga.
ni Yanga na Simba. Mtoto wangu ndo anaweza kaja akasema labda naipenda Azam, lakini sio nyie ambao ni watu wazima ambao
Kwa nini umforce? Mnawaforce.
Kwa hiyo Mamzaa Mashuka, unaamini nini hapo sasa? Kwa nini unakataa?
yani mimi naweza nikakataa kwa sababu gani? Yani kwa umri waliokuwa nao alafu aseme mtu ametoka Mwanza kwa ajili ya kuiangalia Azam ni uongo mtupu.
Uongo wake ni
Lakini unaamini kuwa ni mashabiki?
Sio mashabiki wa Azam.
so ila
Sio mashabiki, hawa ni mashabiki wa Simba walokodiwa.
wewe mshabiki wa Yanga, wewe mshabiki wa Yanga, wewe mshabiki wa ngoja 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 ngoja.
Hawa ni mashabiki wa Simba walokodiwa. Hawa kama nisikilize nikwambie.
Wewe mshabiki wa Yanga, ngoja ngoja, wewe mshabiki wa Yanga.
Uliza yani unasikia?
Taratibu, ongea moja moja, nitakuletea mic.
Kunguni tu.
Hawa uwaulize majina.
Kunguni.
Au sasa siku Simba anacheza kesho kutwa.
Nenda naye kwenye point huyu, ngoja. Si mshabiki wa Yanga.
Si wanacheza kesho kutwa Simba. Sasa wamaki sura zao au utawaona pale.
Unakanusha vipi kusema kwamba nyinyi ni mashabiki wa Simba mmejifichia huko?
Hakuna, mimi sio mshabiki wa Simba.
Kodiwa na
Hakuna, mimi sio mshabiki wa Simba. Mimi mshabiki wa Yanga tena aliangalia lia.
Aha, kaja.
Ah, umeona mambo hayo? Umeona mambo hayo?
nachokijua
Yaani mmoja mmoja anaanza kujitetea.
mtu unaweza usiwe na dini, lakini lazima uwe na kabila, si ndio?
Sasa mmoja mmoja bado huyu.
Mimi ni mshabiki wa Azam typical.
Au ulimi hauna mfupa.
Yule anaweza mimi sijui kama Yanga, lakini mimi ni Azam typical kabisa.
Umemwona mwenzake huyu?
Azam mimi ndio timu yangu mimi mwenyewe naipenda. Mimi nimeanza kufuatilia mpira wa Bongo, mimi nimekuja kuanza kufuatilia mpira wa Bongo nilipoona Azam imeanzishwa. Walikuwa wanacheza mpira, mimi nilikuwa nafuatilia mpira wa Uingereza huko. Azam ilipozaliwa mimi nikasema timu yangu Azam.
Kwa hiyo ukaona urudi Tanzania ukacheki Azam.
Nikaona Azam anapiga mpira mzuri.
Wewe
Mimi ni mwana Azam kabisa typical moja kwa moja. Mimi siwezi nikasaliti timu yangu hata kama imefanya vibaya.
Hayo ni matokeo ya mpira.
Mpaka sasa Azam hajaingia kwenye kinyang'anyiro cha mfungaji wa mabao mengi. Tulitegemea kuona pengine mnakuwa mna mtu kama Faisal ana mabao mengi, lakini kwa sasa tunaona bado hali imekuwa ngumu.
Anakuja nyumbani Fei yule.
Hii inakuwa
Unajua Fei kidogo ukiangalia anavyocheza yeye, anacheza karibu, anacheza namba ya katikati. Kwa hiyo tunachofanya kwamba tukipata forward mzuri pale Azam, forward mzuri kama tunavyoona wenzetu, tunaweza kupata magoli mengi sana, kwa sababu Faisal Salum ukisema kwamba afunge Faisal Salum peke yake inakuwa ni uongo, kwa sababu unaona kazi anayofanya ni kubwa sana uwanjani. Maana rudi katikati, maana sambaze mpira kidogo inakuwa ni ngumu hiyo. Lakini tupata forward mzuri, mambo yatakaa vizuri tu. Hiki ni kipindi cha mpito tu. Afu hawa Yanga wenzetu.
kipindi cha mpito. Unajua nafasi ya tatu saizi mko mnagombaniana na Singida
Afu hawa Yanga.
Na Singida hajui.
pale.
Singida sawa, mimi naelewa, ndio maana nimekwambia kipindi cha mpito kwa Azam.
Mpaka sasa mlikuwa mmepishana alama moja, kumbuka.
Ni alama moja. Ndio, lakini ndio maana mimi nimekwambia hivi. Sisi ni kipindi cha mpito, lakini kile kitu kitakuwa vizuri kwa sababu kwenye mpira kuna kipindi kinaitwa cha jini mkatakamba, ndo kama hicho sasa.
Jini mkataka.
Jini mkatakamba ndo kama hiyo.
Kwa hiyo kitapita tu.
Sasa hawa Yanga wenzetu, hawa Yanga ni hawa Yanga.
Yanga wenzetu nani?
Hawa Yanga. Sisi tunawamudu, unasikia? Sisi tunawamudu.
Dube Prince ndio mwenzao, Dube ndio mwenzao.
Sisi tunawamudu hawa.
Usikate hiyo.
Sisi hawa Yanga, hawa ni wadogo kwetu.
Yanga wenzetu.
Umeona?
Hawa ni wadogo.
Yanga wenzetu
Yaani unajua
Wanagoma wanasema wao sio wenzako.
wametubatisha hawa watoto. Wametubatisha sana leo hawa watoto hawa. Angalia
Yanga ni watoto.
game iliyopita tumewamudu sana. Sasa hivi wametubatisha hii leo. Sio, na unajua kwenye mpira kuna kitu kinaitwa bahati. Ndio kama leo sasa.
tulikuwa tuna redi.
Red gani?
Mzee wa shuka, sogea tuzungumze kwa huku basi.